Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe vile hali ilivyo kisiasa humu nchini. Waswahili walisema ya kwamba akufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Sasa hii inamaanisha nini? Baada ya hayati Raila Odinga kuunda serikali pamoja na Rais William Ruto, wakaiita serikali jumuishi, yani the so-called broad-based government, Ruto amefaulu kufukuza akina Oburu Odinga ambaye ni kiongozi wa sasa wa ODM na Gladys Wanga katika serikali jumuishi. Kivipi? Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Ni kivipi Ruto amefukuza Oburu Odinga na Gladys Wanga katika serikali jumuishi? Number 1, Ruto amekuwa akiingia ngome za ODM pasipokuwa na uwepo wa Oburu Odinga na Gladys Wanga. Hivi majuzi Ruto alikuwa na ziara rasmi kule Pwani kupeana sijui hatimiliki za wale ambao ni wamiliki wa mashamba katika eneo la Pwani, baada ya kutoka mataifa ambaye alienda kutembelea kule nje. Alipofika hapa, wale ambao alikutana ni washikadau wa sekta ya uchukuzi kule ikulu ndogo Mombasa. Lakini hatukuona Oburu Odinga, hatukuona hata Gladys Wanga, hatukuona Junet Mohamed, wale ambao wako katika mstari wa mbele. Inasemekana ya kwamba ama imekuwa ikiaminika ya kwamba eneo la Pwani mzima ni ngome ya ODM, na kulingana na uchaguzi zilizopita tunaona Pwani ni ngome ya ODM. Huwezi kuchaguliwa, sio rahisi kuchaguliwa kule Pwani kama hukuwa katika chama cha ODM. Lakini wakati huu baada ya Ruto kuingia ndani na kuiweka karibu chama cha ODM, sasa hivi anazivamia ngome za ODM yeye mwenyewe pasipo wahusisha akina Gladys Wanga na Oburu Odinga. Anaenda peke yake kwa sababu ashazivamia ngome zile za ODM. Yaani wamemalizwa kisiasa. ODM imemalizwa, imemezwa, sasa hivi haina nguvu, haswa zile ngome ambazo walikuwa wanadai ni ngome zao. Alimaliza ziara ya siku tatu, hatukuona Gladys Wanga, hatukuona Oburu Odinga, hatukuona Junet Mohamed, kumaanisha anaingia pasipokuwa na wao wenyewe. Na mwezi mmoja umepita hivi, tuliona Ruto akiwa kule Kisumu, hatukuona Gladys Wanga, hatukuona Oburu Odinga. Lakini wakati huu tulisikia ya kwamba Oburu Odinga ni hali yake ya kiafya imedhoofika kidogo, lakini hatukuwaona pale. Kumaanisha sasa hivi hawa waliingia kwa serikali jumuishi, wakaanza kuimba two term, wakaanza kuimba sijui tunataka power, na hiyo power sasa hivi hawaongei. Unajua, ilikuwa inasemekana ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 Ruto atamchagua mgombea mwenza kutoka chama cha ODM. Wengine wakasema Gladys Wanga atapendekezwa kuwa mgombea mwenza. Niliona Gladys Wanga alitangaza wakiwa kwa mkutano wa wajumbe wale ambao wanawania viti wakitumia chama cha ODM kutoka kaunti ya Siaya, Kisumu, Homa Bay, Siaya na Migori, wakiwa kule Kisumu siku ya Jumatatu, alitangaza anaenda kutetea chama chake, kutetea kiti chake cha ugavana katika uchaguzi ujao wa 2027. Kumaanisha amesalimu amri, ameona hawezi kuwa mgombea mwenza wa Ruto. Na huyu ambaye anaitwa Oburu Odinga ambaye alitangaza awali kwamba tunataka power, pasipokuwa na power chama hakiwezi kuwa na power. Akasema kama yeye kiongozi wa ODM ndiye anakubaliwa kisheria kuwania kiti cha urais kwa sababu is the party leader. Sasa alitangaza hata yeye akasema 2027 anaenda kutetea kiti chake cha useneta katika kaunti ya Siaya. Oburu Odinga na Gladys Wanga. Hiyo inamaanisha nini? Wamejiondoa ama wameondolewa? Waliambiwa baada ya kukaa hivi Vile tumeona mnataka tukakabidhi nafasi ya pili ya uongozi humu nchini. Haiwezekani kwa sababu hamna support, hamna ground katika taifa la Kenya. Edwin Sifuna ashahama na watu na Linda Mwananchi amehama, akienda anajaza, akienda na mikutano Kisumu, ngome ile ambayo mnasema ni yenu, anaivamia, anajaza. Akienda Narok anajaza, akienda Tononoka Mombasa anajaza, akienda Nakuru anajaza, akienda sijui Amalemba Kakamega anajaza. Sasa ODM mko na nini? Mbona mnanitishia kwamba mnataka second position in command? Wakaambiwa hii haiwezekani kwa sababu what comes under consideration is what we call numbers, your support on the ground. Kwa hivyo hawa washafukuzwa katika serikali jumuishi. Sasa Ruto anafanya mikutano peke yake kwa zile ngome ambazo wanadai ni zao za ODM. Na unajua mambo haya ya zoning nayo yameleta maneno. Niliona Gladys Wanga naye anaendelea kusisitiza mambo ya zoning kwamba zile ngome zetu lazima zoning ikue. Hatutaki hata Ruto, hata Oburu Odinga alisema yeye mwenyewe, tunataka zile ngome zetu tusimamishe watu wetu wawanie viti. Ni kwa sababu ya kuogopa uwepo wa UDA. UDA inaenda kusimamisha. Tuliona katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye anaitwa Omar Hassan akasema ndio mumesema hivyo, lakini kwa sababu Kenya tupo na demokrasia, tutaweka watu wetu, mpate zenu 70, tulete zetu 30, tuchanganyishe pamoja, tumpelekee Ruto katika uchaguzi ujao. Kumaanisha hakuna kitu kama zoning in the next general elections 2027. Na kuna baadhi ya viongozi akina Millie Odhiambo walisema ya kwamba hao ndio wamekuwa kwa chama kwa muda mrefu, wakasema hiyo mambo ya kusema zoning, sijui eneo fulani ni la ODM, eneo fulani ni la UDA, hizo ni fikira ambazo hazina msingi wowote, kwa sababu Kenya ni demokrasia kila mahali. Hata Raila Odinga hakuwa anasisitiza mambo ya zoning, alikuwa anasema tukutane kwa uwanja next year, tukutane kwa uwanja wiki ijayo, tukutane kwa uwanja kesho, tukutane kwa uwanja. Hakuna maneno ya kusema zoning hapa. Hiyo inamaanisha ni kuogopa. Ikiwa Gladys Wanga atakuwa kwa debe na ODM, Ruto asupport tuseme yule ambaye alikuwa gavana katika kaunti ya Nairobi, Evans Kidero, ama Ruto asema anamuunga mkono yule ambaye anaitwa Oyugi Magwanga aliyekuwa deputy governor wa kaunti ya Homa Bay, asimame na chama cha UDA wakutana na Gladys Wanga, nani ataenda nyumbani? Kwa hivyo sasa hivi mambo ya serikali jumuishi yamevunjika vile tunaona. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.